Na Yesu apewe sifa sana. Asalamu alaikum. Manzese oye! CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Manzese, mzee wetu Mgaya, nikushukuru kwa kuridhia ombi la mtoa zawadi, pendekezo lake, lakini na wewe pamoja na vikao hivyo mkuwa na mawaa, mkaona basi uwepo wangu mimi hapa katibu wa siasa na uenezi wilaya nikishuhudia hichi ambacho kinaenda kufanyika na kuandikwa historia tangu Manzese izaliwe, itakuwa nimefanya jambo la maana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wakati naalikwa na nikanong'onezwa liko jambo litafanyika hapa, nilikuwa na mashaka jambo hilo linalofanyika, Comrade Mheshimiwa diwani wa kata hii ana taarifa nalo? Yaani nilikuwa na mashaka jambo hilo linalofanyika, Mheshimiwa diwani wa viti maalum ana taarifa nalo? Jambo hilo linalofanyika, secretariat ina taarifa? Jambo hilo linalofanyika, kamati ya siasa ina taarifa? Lakini nimekuja hapa, katibu bingwa kabisa ananiambia hili jambo halina mbambamba, yani limenyoka kama rula, limepita kwenye utaratibu wote. Sasa mimi nikiweko hapa sasa ndo usikilize tu hayo maua ninayompa huyu bwana mkubwa. CCM oye! Ningeshindwa kutoa maua kwa sababu lazima ningekuwa na kigugumizi. Tumeelekezwa pale, acheni kuanzisha mbuzi kapu, kuku kapu, kumbe mna malengo. Kumbe huyu bwana mkubwa wala hana malengo, hizi ni shughuli zake za siku nyingi, huwa ameamua kujitolea kwa ajili ya kuwafanya makatibu wa kata ya Manzese wawe makatibu wa kisasa wanaoshughulika na TEHAMA. Jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, kutoa ni moyo, si utajiri. Kutoa ni moyo, si utajiri. Hana kikubwa na wala hana baya, ni kijana tu kama alivyo, mwenye kutamani maendeleo yetu na ya kwake binafsi, lakini akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Ameangalia na akayasikia kwamba huko Makurumla liko jambo lilifanyika, na jambo hilo kumbe alifanya semaji la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kwa maana ya kutoa zawadi. Akaona sasa iweje Manzese ilivyokuwa kubwa. Manzese ni kubwa zaidi ya Makurumla, lakini Manzese ndio mpango mzima wa wilaya hii ya Ubungo. Iweje tuwe wanyonge? Ndugu huyu alichofanya ni kulipa kisasi kwa Comrade Kimwanga, na mimi nasema huyu bwana ameupiga mwingi sana, mpigeni makofi mengi sana. Dunia ya sasa iko kiganjani, ndugu zangu. Dunia iko kiganjani, kwa maana habari zote sasa ziko kwenye mfumo wa kitehama. Ni masuala ya kugugo tu, chochote unachokihitaji utagugo tu. Lakini sisi wanasiasa sasa hivi tunaambiwa tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, uchaguzi ni masuala ya hesabu, na hesabu ni namba, na namba tafsiri yake ni data. Data tunakwenda kuzipata wapi na kuzihifadhi wapi? Kanzi data zote zinaenda kuhifadhiwa humu, na huo ndio umuhimu alouona ndugu yetu Bakari Abduli kutupatia sisi kompyuta. CCM oye! Ndugu zangu, isiwe siku ya kuzungumza sana, lakini nyie mna wajibu baada ya mwenzetu kuyafanya yale ambayo yamemsukuma kufanya. Wajibu wenu nyie ni kumshukuru kwanza. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye yeye amempa pumzi mwenzetu, akamjalia riziki ambayo ameweza kuipata, lakini akampa maono na fikra sahihi za kuweza kutukumbuka na kutufikiria sisi wenzake. Wajibu wenu nyie ama wajibu wetu sisi sote pamoja na mie ni kumwombea mwenzetu tu ili afya yake imarike, lakini riziki iongezeke, kwa sababu leo kama amefanya kompyuta, kesho kutwa atafanya hasira huyu, ukawii kusikia pikipiki kwenye matawi yote. Mpigeni makofi mengi sana. CCM oye! Kwani kitu gani? Hapa 2,500,000, akiagiza China 1,200,000, mpaka ikija 1,500,000, mara 10 milioni 15, baskeli kontena moja tu. Simumuongezee makofi mengi sana. CCM oye! Kwa hiyo hayo yote yanawezekana.
Lakini amesema mwenyewe kuna U3 hapa. Ameyafanya haya kwa ajili ya umoja. Kwa hiyo hapa kuna fundisho kwenye hizi zawadi kwamba tuweni wamoja. Tukiwa wamoja ndio tunauimarisha upenzi na ujamaa wetu, tushikamane. Lakini mwishoni akamaliza kwenye hizo U zake kwa ajili ya utekelezaji majukumu yetu. Tukatekeleze majukumu yetu itupasavyo kupitia vitendea kazi hivi. Hapa njia sasa nyeupe. Hapa tumerahisishiwa, ni sisi tu kutimiza wajibu wetu.
Naitwa Ali Ibrahim Bakari, ni mjumbe kamati ya siasa ya kata ya Manzese CCM. Kabisa nimeonelea mimi nifanye hili jambo kwa sababu kwanza kabisa sasa hivi diplomasia yetu ipo katika hali ambayo tunaona sasa hivi tunaelekea hadi kwenye 5G, kiasi kwamba hizi vitendea kazi vitasaidia hawa makatibu kwa ajili ya kutunza kanzi data zao, kwa sababu tunaona leo hii Chama cha Mapinduzi itaingia, tumetoka huko mpaka tulipo. Kusema la kweli, mimi nimeona hii sababu ya kutoa hivi vifaa viweze kuwasaidia makatibu leo hii kuja kutunza kazi zao. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana. Chama cha Mapinduzi kina rasilimali watu ambao leo hii wakiweza kukipambania tunaweza kusimamisha umoja wetu kwenye kata hii ya Manzese. Halikadhalika ukiangalia hivi vifaa leo hii muhtasari itaandikwa kupitia kompyuta hizi. Kompyuta ambazo tumetoa leo ni za Windows 10, lakini halikadhalika za Microsoft Office, kiasi kwamba zitamsaidia ndugu katibu kuandika muhtasari, pia kuandika mpango kazi, kusumbulika kwenda kwenye stationery kwa ajili ya kwenda kuprint. Tunaona hizi kompyuta pia zina uwezo hata kupokea Wi-Fi, na hili swala ni dogo sana. Tumelifanya leo, lakini tuna mpango mzima ama nina mpango mzima wa kuweza kuifanyisha kata ya Manzese katika kila tawi kuwa kuna Wi-Fi ambayo leo hii sijalisema, siku ya siku nitakuja kulizindua katika ujenzi wetu ambao tunaendelea nao wa jengo letu la CCM kata ya Manzese. Kwa hivyo kabisa nione kabisa, niombe pia na vile vile niweze kuwapa rai watu wengine. Hili swala ni swala zuri. Kile ambacho unacho jitolee kwa ajili ya chama chako.